Mambo muhimu ya kumkumbusha mtoto katika maisha. Kama mzazi au mlezi, ni vizuri kumkumbusha mwanao kwamba ipo siku anaweza kuwa yatima. Hivyo basi, atahitaji kupambana yeye kama yeye. Kama ndo mara ya kwanza kutazama video zetu, naomba nichukue nafasi hii kukukaribisha hapa Manmedia. Usiache kusubscribe, kulike na kushare video hii kwa wote uwapendao. Mkumbushe mwanao mambo haya ya muhimu. Mwanangu, kuwa na wivu kutakufanya umchukie mtu ambaye unapaswa ujifunze kutoka kwake, jambo ambalo sio vizuri katika maisha yako. Mwanangu, naomba usitegemee kupewa msaada kila mara. Msaada sio haki yako. Pale itakapotokea umekosa msaada, na kuomba usije ukanung'unika. Mshukuru Mungu na uendelee kutafuta cha kwako. Mwanangu, katika maisha yangu nimeona mazuri kwa watu waliokuwa wakiitwa wabaya, na nimeona mabaya kwa watu waliokuwa wakiitwa wazuri. Kwa hivyo mwanangu, siku zote na kuomba ishi na kila mtu kwa akili. Mwanangu, umenisikia? Mwanangu, katika dunia hii bila Mungu hutofika popote. Na kuomba mtangulize Mungu kwa kila jambo lako. Mwanangu, umenisikia? Mwanangu, sisi wazazi tunakosa usingizi ili wanaotutegemea wapate kula vizuri. Hilo usisahau. Ipo siku na wewe utakosa usingizi kwa sababu utakuwa na watu ambao watakaokuwa na kutegemea. Hivyo usichoke kupambana. Mwanangu, umenisikia? Mwanangu, ukikua, ukinuniwa, hata ukiumwa, hutotamani watoto wako wajue, maana tumaini lao pekee ni wewe. Hivyo jitahidi unapopatwa na tatizo, usiwaambie wanao, maana watakosa amani, na hii itakuwa sio jambo zuri kwao. Unaweza ukawaharibu kisaikolojia. Mwanangu, umenisikia? Mwanangu, siku zote kilichokuwa bora hakiwezi kuwa bora kwa watu wengine. Hivyo chochote ambacho kitakachokuwa bora kwako hakitakuwa bora kwa mtu mwingine. Mwanangu, umenisikia? Mwanangu, naomba utambue kwamba ulipoamka leo kuna mtu amevuta pumzi yake ya mwisho, yani amefariki dunia. Hivyo mwanangu, inakubidi uwe unamshukuru Mungu kwa kila jambo. Mwanangu, umenisikia? Mwanangu, njia yako ikishanyooka, yani ukifanikiwa, na kuomba chonde chonde, usisubutu kuwanyoshea vidole wale ambao njia zao bado hazijanyooka, yani bado hajafanikiwa. Mwanangu, umenisikia? Mwanangu, ukipata mtu atakayekupa bega lake wakati unalia, basi naomba usije kumsahau wakati umenyamaza. Na maanisha usije kumsahau yule mtu ambaye atakuwa na wewe kipindi cha shida na kutafuta kwako. Mwanangu, umenisikia? Mwanangu, watu wengi hawana mtu au ndugu wa kumtegemea wa kumlilia shida zao ukimtoa Mungu. Wao wanaamini sana kwenye nguvu, juhudi na maarifa yao. Zaidi mwanangu, na kuomba ishi na watu vizuri, ila usijipe umuhimu kwenye maisha ya watu. Mwanangu, umenisikia? Mwanangu, kila unayemuona leo anacho, yani amefanikiwa, naomba nikwambie ukweli, huyo huyo aliyekuwa nacho leo, kuna siku alikuwa hana. Na kusihi, endelea kutafuta, usichoke kutafuta. Ipo siku utapata na utafanikiwa tu mwanangu. Mwanangu, umenisikia? Mwanangu, mpaka kufikia hapa tulipofikia leo, tulianza na vitu vichache tulivyokuwa navyo. Hatukuwa na vitu hivi vyote unavyoviona. Hivyo na wewe, na kuomba mwanangu, anza na kitu ulichonacho Na utafute kitu ambacho hauna. Mwanangu, umenisikia? Ipo hivi mwanangu, siku zote furaha ya kweli katika maisha ni pale utakapokuwa na amani ya moyo bila kujali hali yako ya maisha utakayokuwa nayo. Hivyo, ukitaka uwe na furaha ya kweli katika maisha, unatakiwa uwe na amani ya moyo. Mwanangu, umenisikia? Mwanangu, ili uweze kupata faida na mafanikio, saa nyingine itakubidi ufanye maamuzi mazito kwanza yatakayokuumiza ili yakuletee faida kwenye maisha yako. Mwanangu, umenisikia? Mwanangu, kamwe usivuke bahari kuwasalimia watu ambao hawawezi kuvuka hata mfereji ili kukujulia hali. Yaani, usipende kujitoa sana kwa watu ambao hawawezi kujitoa kwako. Mwanangu, umenisikia? Mwanangu, katika ulimwengu huu bila Mungu si chochote. Mwanangu, umenisikia? Mwanangu, nakuomba sana tena sana, jitahidi kuwa na shukrani kila wakati, iwe kwa mkubwa au mdogo, iwe kwa jambo kubwa au jambo dogo pia. Unatakiwa uwe mtu wa kushukuru kwa kila kitu. Mwanangu, umenisikia? Mwanangu, naomba utambue, katika dunia hii kamwe hatuwezi kuwa sawa kila mtu. Naomba jiongeze katika kila jambo, ila usisahau kumtanguliza Mungu kwanza. Asante kwa kunisikiliza mwanangu, na imani umenielewa. Hii ni Man Media. Usiache kusubscribe, kulike na kushare video hii kwa wote uwapendao.